Rais wetu, ndugu yetu na Mkuria wetu, jamani. Karibu rais, na jisikie nyumbani.
Nyabasi, hamjambo? Hamjambo tena. Hebu nisalimie kwa hewa namna hii. Asante, asante, asante. Mzee wetu mwenyekiti wa chama cha wazee na kikundi cha wazee na wazazi wetu hapa Nyabasi, asante sana kwa makaribisho yako na kwa maombi yako na baraka yako ambayo mmetupea pale wakati tulikutana na wazee. Ndugu yangu wakili Mheshimiwa Kibiriti, asante kwa vile tumesimama pamoja na kwa makaribisho yako pande hii na viongozi wote. Ndugu zangu na dada wa Nyabasi, mimi nimekuja nyumbani ama namna gani? Hapa ni nyumbani. Kule kwetu tunasema nyinyi ni ababasi. Ababasi, mbuya more? Mbuya more naende? Ababasi aba, you are my brothers and sisters, nyinyi ni watu wetu kabisa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii tumepata kupatana na nyinyi, kusimama hapa kuongea na nyinyi na tuonane hivi vile tumekuja. Nimekuja hapa nikiandamana na viongozi wengi na nitawatambulisha hivi karibuni kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kuwasalimia na kufika nyumbani kuona ndugu zangu na dada zangu vile nimewaona hivi. Pili, kuwaomba tafadhali, kwa sababu tumeanza safari katika msimu huu wa uchaguzi. Najua mtu ukarimu huanzia wapi? Nilitaka nije hapa, nianzie hapa nyumbani, nipate baraka ya wazee vile nimepata pale, na pia niwaulize kama mnaniombea niende kwa safari hii mbele nikiwa na baraka zenu. Mnaniombea? Wangapi wanasema niendelee na hii safari kwenda mbele? Asante. Tukiendelea na hii safari, mimi nikiwa na ndugu yangu Kibiriti na viongozi wengine hapa, Mheshimiwa Mawe na wale wengine wote kutoka pande hii.